Sasa leo tunaanza kipengele cha pili ambacho kinatufunulia ukweli wa maandiko kuhusiana na nafsi hii ya tatu ya kiungu, Roho Mtakatifu. Leo tunaongelea habari ya uwepo wake kama nafsi. Tutaanza siku ya leo na kuendelea siku zinazokuja juu ya uwepo wake kama nafsi. Ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Na hapa lazima tujifunze ukweli, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisoma roho ya Mungu, wakisoma roho ya Bwana, wakisoma roho wa Mungu, roho wa Bwana, wanahitimisha ya kwamba hiyo ni roho ambayo iko ndani ya Baba, ni roho ambayo iko ndani ya Mwana. Sasa leo tunaanza kuona jinsi Biblia inavyotuambia ya kwamba Roho Mtakatifu sio mvuto. Roho Mtakatifu sio nguvu tu fulani isiyoonekana. Roho Mtakatifu sio nguvu ya Mungu, bali tutajifunza Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya kiungu. Hivi tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, maana yake ni nini? Biblia inatufundisha kwamba Mungu ni mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu za milele, na nafsi hizi tatu ziko sawa. Hakuna nafsi iliyo kubwa na wala hakuna nafsi iliyo ndogo. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yaani ni nafsi tatu za kiungu, tatu separate, yani hii moja nafsi ya kwanza na hii nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Labda tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ni mmoja. Ili usichanganyikiwe tutakapozungumza habari ya nafsi hizi tatu, lazima ufahamu ya kwamba Mungu ni mmoja. Hakuna miungu watatu wala hakuna miungu wengi katika Biblia ambaye ndiye Mungu wa kweli. Biblia inatufundisha Mungu ni mmoja. Hilo ni fungu nimekusomea katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya, katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 32, Biblia inasema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Kwa hivyo Biblia iko wazi ya kwamba Mungu ni mmoja, na Mungu ni mmoja ambaye amejifunua katika nafsi tatu. Yaani Mungu ni mmoja katika tabia, Mungu ni mmoja katika asili, Mungu ni mmoja katika upendo, Mungu ni mmoja katika usawa. Nafsi hizi tatu ni umoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo watatu inawafunua, wa kwanza ni Baba, wa pili ni Mwana au Neno, na watatu ni Roho Mtakatifu. Na watatu hawa anasema ni umoja. Kwa hivyo Mungu mmoja amejifunua katika uwepo wa nafsi tatu. Hizi nafsi tatu, nafsi ya kwanza ni ya Baba, nafsi ya pili ni ya Mwana, nafsi ya tatu ni ya Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu ni umoja, kwa maana kwamba katika asili hakuna nafsi iliyo kubwa kuliko nyingine. Kuna ambao wanasema Baba ni mkubwa kuliko Neno au Baba ni mkubwa kuliko Roho Mtakatifu, na wengine wanasema Mwana ni mdogo kuliko Baba. Sio kweli. Ni umoja katika asili, zote ni za milele, ziko sawa. Lakini jambo la pili ni umoja katika upendo. Nafsi hizi tatu ni umoja katika upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni upendo. Lakini pia nafsi hizi tatu ni umoja katika asili. Kwa hivyo ziko sawa, hakuna iliyo kubwa na wala hakuna iliyo ndogo. Sasa ni nafsi tatu, kwa maana hapa kuna nafsi ya Baba, hapa kuna nafsi ya Mwana na hapa kuna nafsi ya Roho Mtakatifu, ikiwa na maana kwamba Baba ni nafsi huru inayojitegemea, ya kwamba Baba sio Mwana. Lakini pia Mwana ni nafsi huru inayojitegemea. Mwana sio Baba na wala Mwana si Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi huru inayojitegemea. Roho Mtakatifu sio Baba, Roho Mtakatifu sio Mwana, ni nafsi huru inayojitegemea. Ndio maana inasema Biblia kwamba wako watatu na hao watatu ni umoja, kwa maana kwamba kila mmoja ni nafsi. Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi.
Na watatu hawa, yaani hizi nafsi tatu, ni umoja katika kusudi, katika upendo, katika tabia na katika asili. Ni umoja, hazitofautiani.